Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, leo ni Benjamin Mkapa, wananchi Young Africans mnacheza na Rivers United kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya robo finali raundi ya pili. Vipi, mnajiona mkiendelea kutamba na kushinda kwa Rivers United?
Kwanza ni kuhakikishie kabisa leo ni jambo jamboni, kivumbi na jasho hapa uwanjani siku ya leo. Kwanza tunamshukuru Mungu siku ya leo tumefika hapa kuja kuisapoti timu yetu. Pia tunamshukuru Mungu kwamba benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki tuko very positive kuelekea game ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaamini inshallah baadaye nchi itafurahi na wananchi watafurahi.
Wanasema asije akatokea Jwaneng Galaxy hapa, mmeshinda ugenini kama walivyokuwa wameshinda watani zenu, lakini wakaja hapa nyumbani mambo yakawa tofauti.
Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans ni tofauti na klabu nyingine. Huyo alimpiga mwingine huko, sio sisi. Sisi ni tofauti kabisa na wale.
Lakini nyinyi si majirani bwana.
Hata kama majirani, haimaanishi kama jirani yangu anaishi gorofani na mimi niishi gorofani, sio unaelewa? Kwa hiyo tunatofautiana sana. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona timu pekee iliyobaki katika mashindano ya kimataifa ni Dar es Salaam Young Africans. Wengine washaenda kupumzika, shehe wangu. Tunasubiri tu kuzika hapa.
Wanasema mashindano yenu madogo ndio maana bado mmebakia huko.
Mashindano haya madogo ndio hayo waliwasha moto South Africa wakati ya timu, wakati ya aibu nchi hii ya babu.
Kwa hiyo watulie.
Watulie, mambo mazuri yako Young Africans.
Wananchi msimu huu mnajiamini eh?
Yaani sisi ndio wenyewe, yani tumedhamiria msimu huu tunabeba kila kitu unachokijua wewe.
Mpaka kombe la Afrika hili.
Yaani ikiwezekana tunabeba kila kitu kinachokuja mbele yetu.
Kuna Waarabu lakini bado.
Waarabu hao tumewapiga kwao, wala tuwazi. Waarabu hao wepesi kabisa. Kwanza wale Wapemba waliobaki kwenye kombe hili la shirikisho, wale Wapemba wale.
Umeanza tena kuwadharau kabisa.
Wale Wapemba sio Waarabu. Kwa hiyo wakija hapa tunapiga nyingi, sio ya mbele.
Leo ngapi sasa?
Leo wanao sana wanakula tatu hapa, chuma tatu. Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Aziz Ki, Messi mweusi.
Tena wamekufa kishujaa Morocco lakini.
Hakuna kufa kishujaa shehe wangu, kufa ni kufa tu. Ukishakata pumzi hamnaga kifo cha kufa kishujaa. Wewe ukifa umekufa tu.
Wanasema wamewafanya Waarabu wasishangilie wakatulia kabisa yani.
Lakini mwisho wa siku uliona kilichotokea babu. Watu wamepiga penalti kule, kipa anakimbia huku, watu wao wanashangilia.
Unadhani kipi kimewakwamisha Simba kutofuzu kwenda nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Nafikiri quality ya wachezaji na pia wanatakiwa wafanye maandalizi makubwa zaidi kuelekea kwenye mashindano haya yanayokuja ya klabu bingwa.
Nimesikia pale mlikuwa mnamdiscuss Onyango, mnasema hivi na hivi. Vipi? Unadhani sahihi kwa watu ambao wanalaumu kwamba Onyango ndio chanzo cha Simba kutoka?
Ya, Onyango ni mchezaji mzuri, lakini sasa inavyofika kwenye quality ya mashindano makubwa kama haya inabidi kuwepo na backup, ndio tulichokuwa tunashindana pale. Kuwepo na backup ya Onyango kwamba hata siku akizingua katika mchezo kuwepo na backup, unamnyanyua mtu mwingine. Sasa hawana mchezaji wa hivyo. Anao Onyango muda wote, kila siku anachoma yeye wangu, kimataifa itakuwa ngumu sana.
Umejipanga msimu unaokuja kwa klabu bingwa barani Afrika, pengine labda mpande juu.
Tuko vizuri shehe wangu, usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Tumejipanga sana.
Matumaini alikuwa makubwa msimu lakini mkadisappoint.
Tumedisappoint, unajua mkubwa aliteleza kidogo, lakini kuteleza kwenyewe hapa tumeingia shirikisho, tunaidhihirishia nchi kwamba ni mkubwa aliteleza tu. Kwa hiyo msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Ukitazama kikosi chako cha Young Africans, unadhani maeneo gani hasa mnatakiwa kuboresha kuendelea msimu unaokuja?
Kwangu mimi kama shabiki naomba sana hawa benchi la ufundi na viongozi walao watuletee winga mmoja ambaye kidogo, kwa sababu kule kwenye wings kule bado kidogo kuna wachezaji wazuri, lakini tunataka quality bora zaidi ya wale waliokuwepo.
Sasa hapo si inabidi mpunguze wachezaji tena?
Ya, ikiwezekana. Kwa hiyo uongozi utaangalia nani apungue, nani atupishe, basi mambo yaende.
Kwa jicho lako wewe kama shabiki ukitazama, unadhani anatakiwa wapishe?
Tuisila Kisinda anatakiwa atupishe kidogo.
PK awaache.
Ya, tupumzishe kidogo.
Funga mechi ya TP Mazembe.
Funga sio hoja shehe wangu. Si atupishe kidogo, tulete quality ya mchezaji ambaye anamzidi uwezo yule ile tuweze kufanya vizuri katika mashindano.
Maneno mengi mtaani bwana, anasema mmemrudisha BM, mechi alizocheza ni chache kuliko alizokaa nje.
Bernard Super Ben yule bwana, injury ndio imemfanya akakaa benchi, lakini sio kwamba mchezaji yule amerudi ameflop, wala ni injury. Na hiyo upside down za wachezaji zipo. Kuna leo unaumia, kesho uko vizuri. Kwa hiyo Bernard Morrison ataendelea kuwa mchezaji mzuri Na sisi bado tuna imani naye. Kwa hiyo hata leo kocha akimwamini, naamini mtaenjoy vitu vya Super Ben.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.